Hakuna yeyote atakayekosa nafasi ya kujiunga na kikosi cha polisi kwa kuwa hajatoa hongo. Hayo ni kwa mjibu wa mkurugenzi mkuu katika idara ya polisi nchini NPS Peter Leley, akizungumza wakati wa mkao wa kusikiliza maoni ya wananchi kuhusiana na mswada mpya unaolenga kuleta mageuzi katika idara ya polisi mjini Nakuru. Leley amesema kuwa tume yake itahakikisha kuwa vijana kutoka familia zisizojiweza pia wanajiunga na idara hiyo iwapo wametimiza vigezo.
Nataka kuhakikishia Wakenya popote mahali muko ya kwamba National Police Service Commission is so committed in reforming the human resource practices in the police. We are on a good journey and we have started with promotions. The promotions shall be fair, on merit, equitable and just. We are doing instruments that ensure that they are that fair. But about recruitment, we are saying no Kenyan, no child of a Kenyan peasant, a Kenyan hustler, a Kenyan farmer, no child who is an orphan, no child who comes from a lowly background will be denied a chance to be recruited in the police just because they have not given money.
Aidha, Leley ameweka wazi kuwa hakuna ugomvi kati ya ofisi ya Inspekta Jenerali wa polisi na kamati hiyo, huku akisema tofauti na ambazo hujitokeza ni zile tu za kawaida.
Nataka kusema kinagaubaga kwamba hakuna tofauti katikati ya commission na command, yani IG na watu wake. Hapana, sisi tunashirikiana pamoja, lakini ikifika wakati wa kutafsiri na kutekeleza katiba, sisi katika commission we don't compromise. Haya, ukiona kelele kidogo kelele kidogo, ujue kuna mtu anajaribu kunyemelea katiba, na sasa hapo sisi we don't compromise. We try our best to ensure that we put our issues to dialogue and we agree and we go forward.
Kuhusiana na suala la uhamisho, mkurugenzi huyo mkuu mtendaji wa tume ya huduma ya polisi amekanusha madai kuwa serikali inawalenga maafisa walio na misimamo tofauti kwa kuwahamisha katika maeneo yanayokisiwa kuwa magumu kufanyia kazi, huku akikiri kuwa ni jukumu la tume hiyo kuhakikisha kwamba zoezi la kuwahamisha maafisa wa polisi linafanywa kwa njia ya haki na usawa.
The standards in policing in Kenya is the same in USA, in England. We do not allow police officers to express their opinion in public. If you want freedom to be able to do that, you have to find another profession. Because neutrality is the basis of trust. Some transfers, some officers have felt like they were transferred on a punitive, but we have got appeal processes that come to the commission. We have so many. We have sorted about 118 appeals of officers who are transferred and they feel like they were being targeted. Call up the case in the commission, take it up and rule fairly.
Mswada huo mpya unalenga kuhakikisha kuwa mianya ya ufisadi inazibwa, haswa wakati wa kuwasajili makurutu wanaojiunga na vikosi mbalimbali vya polisi kwa kufanya mchujo na vilevile kuwachagua kidijitali wanaotuma maombi ya kujiunga na idara ya polisi.
In these regulations, one, we are introducing digital practices like online application, online shortlisting, comprehensive formula of determining how many slots should come to Nakuru, why should this go to Lodwar, why should this go to Baringo, why should this go to Malindi, the El Molo. We have a formula that will scientifically determine the slots that should be given out.
Nikiripotia Mwanga wa Sauti, jina langu ni Isaac Waihenya.